Naam, asante Ken Wasike kwa taarifa ambayo imefanikishwa na mwanahabari wetu Robert Malala. Taarifa ya kusikitisha. Mtazamaji, inasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia kwenye taarifa tofauti. Idara ya afya ya umma kaunti ya Busia hii leo ilifanya msako wa kutafuta bidhaa ambazo ni gushi na vile vile bidhaa ambazo zimemaliza muda wake wa matumizi na si sawa kwa matumizi ya afya ya mwanadamu. Ni shughuli ambayo iliongozwa mjini Busia na kunasa bidhaa hizo ambazo zinagharimu takribani shilingi 750,000 pesa taslim za humu nchini. Huyu hapa mwandishi wetu Robert Malala na hiyo taarifa kwa utendeti. Naam, asante Ken Wasike kwa taarifa ambayo imefanikishwa na mwanahabari wetu Robert Malala. Taarifa ya kusikitisha. Mtazamaji, inasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia kwenye taarifa tofauti. Idara ya afya ya umma kaunti ya Busia hii leo ilifanya msako wa kutafuta bidhaa ambazo ni gushi na vile vile bidhaa ambazo zimemaliza muda wake wa matumizi na si sawa kwa matumizi ya afya ya mwanadamu. Ni shughuli ambayo iliongozwa mjini Busia na kunasa bidhaa hizo ambazo zinagharimu takribani shilingi 750,000 pesa taslim za humu nchini. Huyu hapa mwandishi wetu Robert Malala na hiyo taarifa kwa utendeti.
Idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Omeri amesema kuwa bidhaa hizo zilipatikana wakati wa msako wa maafisa wa idara hiyo kubaini ubora wa bidhaa ambazo zinauzwa katika maduka na wafanyabiashara wa kaunti hiyo, na kwa sasa wamenuia kuteketeza au kuharibu ili kuepusha wakazi kuathirika.
Siku hii ya leo tumekuwa hapa kwa ajili ya shughuli ya kuweza kuharibu bidhaa zilizonazwa na watu wetu wa idara ya afya ikiwemo soda, mafuta ya kupika, biskuti, maziwa na vitu zingine zote ambazo tumepata katika msako tuliofanya katika mji wetu wa Busia ili kuweza kukagua ubora wa bidhaa na kuweza kuona kama zinatosheleza kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hivyo katika hiyo hali tulipata hizi bidhaa katika mojawapo ya mabohari ya kuweka vyakula, na kulingana na sheria Cap 254 ya Public Health ambayo inahusisha vyakula, madawa na bidhaa zingine, inatakana kwamba mkipata bidhaa kama hizi aidha mnazichukua na kuweza kuharibu. Dhamana ya hizi bidhaa zote ni kitu kama takriban shilingi 750,000 zenye ziko pale ambazo zilishikwa katika hayo maduka.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Busia, Dr. Omeri amewahimiza wafanyabiashara wa kaunti ya Busia kuwa makini na kufuata sheria zilizowekwa na kukoma kuuzia wanunuzi bidhaa ambazo zina madhara kwa afya yao.
Ya ushauri wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba tuwe na haki kwa watu wa Busia na wakazi ama wananchi, kwa maana kama bidhaa wakati wake wa kutumika umeisha, tuweze kupata hizo sheria na tuweze kuzitoa na tusiuze tena kwa wananchi, kwa maana zinadhuru afya ya wananchi. Hizi bidhaa zilipatikana kwenye store yake. Unajua ni ile store iko na wholesale goods. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hizi bidhaa zikapata kuwafikia watumizi, na kwa vile saizi hiyo sheria imetoka, tumetambua kwamba kuna aina ya unga ambayo iko na madhara. Kwa hivyo watu wetu wanatembea na wanahakikisha kwamba katika maduka zetu hizo bidhaa ambazo zimetangazwa na KEBS hazipatikani na haziuzwi watu wa Busia County.
Kwa upande wake, msimamizi wa idara ya afya katika kaunti ya Busia, Joseph Oprong, amewahimiza wenyeji wa kaunti hiyo kuwa makini wanaponunua bidhaa madukani, haswa kufuatilia muda wake wa matumizi.
Wakazi wa Busia, mara mingi ukiweza kununua kitu katika duka au supermarket, ni mzuri uangalie batch number ya hiyo bidhaa unanunua au expiry date, ni kitu ya muhimu sana. Na pia tunahamasisha wanabiashara, ukiona vitu inakaribia ku expire, jaribu kuuza hizo kwanza kama fast moving goods. Na pia kama vitu vime expire, jaribu kwenda kwa ofisi ya afya ya umma, eleza maofisa wanakuwa concerned so that waweze kuseize hizo vitu voluntary na tusikuwe destroyed.
Oprong aidha amekariri kuwa msako huo utaendelea ili kubaini baadhi ya maduka ambayo yanaendelea kuuza bidhaa ambazo zimepigwa marufuku na mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS, haswa unga ambao unadaiwa kuwa na kemikali ya aflatoxin.
Kwamba kuna aina ya unga ambao inashukiwa kuwa na aflatoxin.
So tunahamasisha wananchi ile wakati wanaanika vyakula kama muhogo, mahindi, mtama, wimbi, wajaribu kuanika kwa muda kama ya siku 3-4, so that hii chakula iweze kukauka kabisa, isikuwe na aflatoxin. Na ile walisema pia hizo bidhaa maafisa wetu watatembea kuangalia, kwa sababu kuna aina za unga zenye zilikuwa mentioned.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo, na tunaagana na kaunti ya Busia. Hofu imeongezeka miongoni mwa wenyeji wa kijiji